Huku serikali ya kaunti ya Busia ikitarajiwa kuandaa vikao vya kuchukua maoni ya wenyeji kuhusu bajeti ya mwaka wa kifedha wa 2023-2024, mashirika ya kijamii yameilaumu serikali ya kaunti hiyo kwa kutofuata utaratibu unaofaa katika mipangilio ya kuandaa bajeti hiyo. Nampisha mwanahabari wetu Robert Malala na mengi zaidi.
Huu ukiwa ni mwaka wa kwanza katika serikali ya awamu ya tatu ya kaunti ya Busia chini ya gavana Dr. Paul Otuoma. Wenyeji wa kaunti ya Busia wana hamu ya kuhakikisha kwa utepetevu ulioshuhudia katika uongozi waliyekuwa gavana Sospeter Ojaamong hautarudiwa tena. Japo kulingana na muungano wa mashirika ya kijamii katika kaunti ya Busia, huenda wenyeji wa Busia kaogelewa kwenye maji yale yale, haswa katika mpangilio wa kubuni bajeti. Kulingana na mashirika hayo, nakala mpangilio wa miradi za maendeleo CIDP kwa kipindi cha miaka 5 ya serikali ya sasa ilipaswa kuwa tayari mnamo tarehe 31 mwezi wa Disemba mwaka jana, japo kufikia sasa haijakuwa tayari. Hivyo basi kuchelewesha kubuniwa kwa mpangilio wa miradi za mwaka wa kwanza wa kifedha yani ADP 2023-2024 ambayo ingepeana nakala ya CFSP ya kutoa mwongozo kwa wananchi kuchangia.
Hatujaona Busia County CIDP 2013, 2020, 2023, 2027. Hatujaona the annual development plan ambayo ingetujulisha kwamba ni priority gani zimeletwa mbele ndani ya CFSP.
Sisi kama wananchi tutaruka aje ADP twende kwa County Physical Strategy Paper?
Mashirika hayo yanadai kuwa huenda serikali ya kaunti ya Busia inatumia njama hiyo ili kupata nafasi ya kuwasilisha nakala ya CFSP, yani County Fiscal Strategy Paper, kwa bunge la Busia mnamo tarehe 28 mwezi huu bila kupata maoni timamu ya wenyeji.
Na vile tunavyoongea, Annual Development Plan tayari imetayarishwa. Vile tunavyoongea tayari wameita mkutano on Wednesday tarehe 22 ili tuweze kuwa na mikutano ya kudiscuss mambo ya County Fiscal Strategy Paper, na hayo mambo yote yanafaa yatekelezwe iwapo tu County CIDP imemalizika.
So inatushangaza kwa nini serikali inafanya vitu kinyume na sheria, ili hali kwamba wakati unachapisha notice ya kitu inafaa ukuwe tayari wewe mwenyewe ushaona hiyo nakala, ndiposa wananchi wanaposhughulika kwenda kuchanganua hiyo nakala tayari wako nayo.
Kinachotia msumari moto kwenye kidonda ni kuwa mashirika hayo ya kijamii yanaitaka serikali ya kaunti kuelezea sababu za kupunguza mgao wa fedha za idara ya afya kutoka bilioni 2.2 hadi bilioni 2, hali ambayo huenda ikalemaza utendakazi wa sekta ya afya milele.
Then I realize if there is now a drop in envelope, how will the new governor who is in place will address issues that have been so rampant in health? For the case we have stalled project, lack of drugs and pharmaceuticals is a big concern.
Unaona ya kwamba kwa health hapa allocation wanaweka kwa recurrent expenditure. Ukiona projection wanaweka 1.408. Inamaanisha they are more concerned na recurrent expenditure.
Kwa sasa wamesalia na maswali chungu nzima ambayo yanakosa majibu.
Kwa mfano tu sehemu ya agriculture 21-22 county government ilikuwa imeproject kwa tractors ku collect shilingi 124,000. 2022-2023 ilikuwa imeproject ku collect 163,000. Tunaona kwamba serikali haija collect chochote. Alafu 2023-2024 wana project to collect 1.2 million. Serikali akili yake inafanya kazi kweli?
Hata hivyo, madai hayo yamepuuziliwa mbali na waziri wa fedha katika serikali ya kaunti ya Busia Topista Wanyama, ambaye amesema kuwa tayari nakala CIDP iko tayari japo haijazinduliwa rasmi na mpangilio ambao unaendelea unafuata sheria.
Sisi CIDP yetu ilitayarishwa na iko tayari. It's only the launching that is remaining, but tunatoa habari zote kutoka kwa CIDP. So ni kuifanya tu official ndio imebaki yenye tutafanya wakati wowote.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Shukran sana Robert Malala kwa kutuandalia taarifa hiyo. Tuelekee